Kwa majina naitwa NKAINA Haruni Robi. Ni mwenyeji wa kata ya Matundasi ambazo zimeunganika pamoja na kata ya Makongolos, ambapo kwa siku ya leo, hapo nyuma tumekuwa tulitembelea hiki kituo cha afya cha Makongolos cha mamlaka ya mji mdogo, tukagundua kwamba sisi kama wanachama ambao ni wa CCM tunaotekeleza ilani ya chama tuna kitu cha kufanya. Baada ya kukuta rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi sana kwenye hiki kituo. Kwa hiyo mapungufu tuliyoyaona sisi tukaona kuna jambo la kufanya kama chama. Kwa hiyo viongozi wetu ndani ya chama wakatuandaa vizuri kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuchangia kwa ajili ya hiki kituo cha afya ili nyumba za madaktari ziweze kujengwa. Kimsingi watu waliunga mkono na tukakubaliana kwamba lazima tufanye kitu kuiunga serikali yetu iliyoko madarakani mkono. Na ndipo tulipoanza kufanya harambee za kuchangishana, na tukachangishana kwa kweli. Tumechangishana tukakubaliana kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 5 ni siku ambayo itakuwa ya mwisho ya kuchangishana na kuja kukabidhi tulivyovichanga kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za madaktari. Ndugu waandishi wa habari, kiukweli serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo iko makini kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wake. Na sisi tunajivunia kuwa ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia pia kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama wa kwanza kuitwa rais ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tunamuunga rais wetu mkono kwa juhudi zote na tunatekeleza uwajibikaji wa maendeleo ndani ya nchi yetu. Ukienda kuangalia nyanda nyingi, ukiangalia hata kituo cha afya kimegharimu pesa nyingi sana. Ukiangalia hapa tunapozungumzia, ukiangalia hivi vitanda vimegharimu pesa nyingi, ukiangalia vyumba vingine vya upasuaji na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi tukaona hatuna budi ya kuunga juhudi hizi za maendeleo kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alafu ndugu mwandishi wa habari, kuna wadau ambao wanawiwa kabisa kuunga juhudi, na ndio maana ukiangalia hata michango yetu wadau ni wengi, akiwemo ndugu yetu Ambwene, akiwemo wengine wengi wamehusika, wametoa michango yao kwa dhati. Sasa sisi tunawiwa kwa kweli kuendeleza hizi juhudi za maendeleo ndani ya taifa letu na kata yetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Na ninyi mmeshuhudia kwamba kilichofanyika pale ni furaha kubwa. Kwanza tumelenga kuokoa maisha ya watu. Watu wanapokuwa wanapata hitilafu ya kiafya inatakiwa wapate sehemu ya kukimbilia. Na sehemu ya kukimbilia ni mazingira kama haya ya kituo cha afya ambacho msingi wake ulianzishwa na serikali yenyewe. Sisi tunakuwa kama tunahitimisha kwa kuunga juhudi pale ambapo kuna mapungufu madogo madogo. Lakini ninaamini ndugu waandishi wa habari, hata kiongozi yeyote na viongozi tuliokuwa nao pale wameona. Na wakitoka hapa nafikiri kutakuwa na chachu zaidi kwa ajili ya ukamilishaji wa vitu vinavyopungua mahala hapa.